Yes, bana, hatimaye mchezo wa fainali Young Africans dhidi ya Azam FC ulitamatika salama, wananchi wakiibuka na ushindi mnono wa goli 4-1. Nimekuwa miongoni mwa wachambuzi ambao wamefika kutazama mchezo huo kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa na kuweza kukusanya data ambazo sasa hivi na kwenda kukujuza wewe shabiki, mwanachama, mfuatiliaji na mtazamaji wa Tan Football ili uweze kupata vingi vya kujifunza kuelekea kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kuweza kujua tactical analysis Young Africans huwa wanafanya vipi, Miguel Gamondi huwa anatumia approach gani kuwaumiza wenzake. Na hii ni tactical analysis PPDA, kwa maana PPDA ni pass per defensive action. Zinapigwa pasi ngapi katika eneo la kiulinzi kabla timu pinzani kufanya maamuzi ya kuopora mpira, na hiki ndicho ambacho kilikuja kuigharimu zaidi Azam FC, lakini pia ndo kilichoipa Azam FC faida ya bao la kwanza. Ukiangalia pasi ambazo zilipigwa na Azam FC katika eneo lao la timu pinzani, kwa maana upande wa Young Africans, baada ya Aziz Ki kupoteza ule mpira, Joao Blanco akaupora. Pasi ya kwanza aliamua kuvusha mstari wa kati, ambapo alivusha juu ikamkuta Jibril Sillah. Jibril Sillah akadribo, pasi ya pili aliidumbukiza katikati. Hiyo ni pasi ngapi? Kuanzia nusu ya kwenye nusu ya Young Africans walipiga pasi mbili, na pasi ya pili lilikuwa ni bao ambalo Faisal Salum Abdallah aliweza kufunga. Kwa hiyo basi kwenye tactical analysis PPDA kuna maana mbili. Kuna pasi high number of PPDA na low number of PPDA, kwa maana namba kubwa ya pasi ambazo zinapigwa kwenye eneo lako basi wewe unazuia vibaya, lakini namba ndogo ambazo zinapigwa kwenye eneo lako basi wewe unazuia vizuri. Young Africans walikuwa wanazuia vizuri, ndio maana wakaruhusu bao moja pekee kwa Azam FC, tena bao ambalo lilifanyika kutokana na counter attack. Baada ya Aziz Ki kupoteza ule mpira, akapiga pasi ya kwanza ikawa imeshafika kwenye space ama nusu ya upande wa Young Africans, ambapo Jibril Sillah aliamua kulan quick na kupiga cross ambayo ilimkuta Faisal Salum Abdallah tayari ashaingia kwenye box akaweka mpira kambani. Hiyo ni moja. Azam FC walikuwa wanapiga pasi nyingi upande wa Young Africans, zilikuwa hazizidi tatu kabla hawajapokwa mpira huo. Walikuwa wakipiga pasi zikizidi mbili, moja, tayari Young Africans wamesha take action. Lakini kwa Azam FC upande wake sasa, Young Africans wamekuwa bora sana katika mechi nyingi za Ligi Kuu Tanzania Bara. Azam FC jana walipoteana kwa sababu walikuwa wanaruhusu Young Africans kucheza mpira katika eneo lao la kiulinzi, kwa maana defensive area, ambapo Young Africans walikuwa na uwezo wa kupiga pasi 10, 15 mpaka 20. Kuna wakati walikuwa wanacheza mpira mpaka unakuja kutoka Young Africans wao kwa makosa tu ya labda concentration kidogo inapotea. Unaona kabisa kwamba Young Africans waliutawala mchezo kwa asilimia kubwa. Bao ambalo lilifungwa, bao la kwanza la Prince Mpumelelo Dube, Young Africans walicheza pasi zaidi ya 8 mpaka kwenda kufunga bao lile. Ina maana Azam alikuwa anazuia vibaya kiulinzi, kwa maana alikuwa na namba kubwa, high number of PPDA. Kwa sababu gani? Azam FC wanapata number of PPDA kubwa kwa sababu walikuwa wanashindwa kuwakaba vyema viungo wa Young Africans ambao walikuwa wanajivunja. Pacome Zouzoua kwenye lineup na Maxi Nzengeli huwa wanaanza kama mawinga, lakini game inapoanza unawakuta wapo katikati, unakuta wanaongezeka idadi ya viungo walikuwa katikati. Kuna Aucho, kuna Mudathiri, wote hao akiongezeka Pacome Zouzoua, akiongezeka yupo Stephane Aziz Ki, yupo na Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo Young Africans wanakuwa na idadi kubwa ya kuwazidi, na Azam FC kilichowagharimu zaidi walianza na back 3 kwa maana ya ulinzi watatu. Hiki ndicho ambacho kilikwenda kutoa gharika kwa Azam FC. Wakasahau wakati huo Young Africans wanao mafurubeki ambao pia wanapanda juu. Yaani mafurubeki wa Young Africans ndio huwa ni mawinga na mawinga wa Young Africans huwa ni viungo. Maxi Mpia Nzengeli huwa anaingia ndani anacheza kama namba 6 ya uongo, lakini pia ukimuona Chadrack Boka namna ambavyo aliweza kuoverlap goli la pili. Tazama pasi ambazo zilipigwa kutoka Young Africans, zilipigwa kama pasi 4, kisha Maxi Mpia Nzengeli akiwa katikati ya uwanja akachagua kukata mpira na kuweka katika free space nyuma ya walinzi wa Azam FC, ambapo anaamini Chadrack Boka kwa uwezo wake, kwa spidi yake na stamina alionayo anaweza kukimbiza na kukamata ule mpira kabla haujatoka, na ndicho ambacho kilitokea. Alikimbia kama mtu ambaye anataka kuuawa, kisha akaukuta ule mpira akamwacha fullback wa Azam, ikiwa tayari bado wao hawajajipanga vyema, akatengeneza cross ambayo Yoro Diaby aliigusa. Mwisho wa siku akawa amewaandikia Young Africans bao la pili.
Hii ni ishara kwamba Azam FC walikuwa na shida kubwa kwenye eneo lao la ulinzi. Walikuwa wanaruhusu Young Africans kupiga pasi 10, 7, 8. Kuna wakati zilipigwa pasi 21 nje ya box ya 18 Azam FC. Unajiuliza, Azam hao wanaweza kuwaruhusu Young Africans hao ambao wamekuwa ni hatari zaidi kuweza kupiga pasi 1 mpaka 20 katika eneo la kiulinzi? Ni poor defensive action, kwa maana hapo ndo tunakuta kwamba Azam FC walikuwa wanajilinda vibaya. Tunakuta high number of PPDA ambayo ilikuja ikawagharimu. Na Azam FC, kama mwalimu asingeweza kushtuka kwenye ule mtego kwenye kipindi cha kwanza kwamba kulinda na watu watatu ni athari kubwa kwa kucheza na Young Africans ambao wachezaji wao wana intensity, wana quality players ambao wanaweza kutengeneza nafasi nyingi na wakakuyazibu. Kilichomkuta Kaizer Chiefs kule Afrika Kusini, alikuwa anachezea mpira sana, lakini wakati ambapo Young Africans waliukamata mpira walikuwa wanatumia kila kosa kuiadhibu safu ya ulinzi ya Kaizer Chiefs. Hiyo ndio tactical analysis ya PPDA, kwa maana Azam FC walikuwa na high number of PPDA, ina maana walikuwa wanazuia vibaya, na Young Africans walikuwa na low number of PPDA, walikuwa wanazuia vyema zaidi, lakini pia wao walikuwa hawaruhusiwi kupigiwa pasi nyingi eneo lao.